Nafikiri kwamba namna yetu ya kutoa elimu kwa umma haiendi kwa namna ambayo watu wetu wanaelewa. Kwa hiyo tunahitaji kujitazama vizuri, ni mbinu gani tutumie ili elimu hii iweze kuwafikia wananchi wetu. Je, ni sanaa na muziki? Je, ni mitandao? Tunawafikiaje wakulima na wafugaji hususan vijijini? Tunasemaje pia kwa wenye viwanda wanaoendelea kutiririsha maji taka na taka ngumu sehemu mbalimbali za nchi yetu? Lakini pia kuna changamoto kwamba vitalu vya miche ya miti havitoshelezi mahitaji. Kama hilo halitoshi, hata miti ambayo tumefanya jitihada kuipanda haitunzwi, na wakati wa kiangazi haimwagiliwi, inachomwa moto na mingine inaliwa na mifugo. Lakini pia ninaona changamoto, hatua yetu ya kubadili uchungaji wa mifugo kuwa ufugaji wa kisasa, bado tuna mwendo mrefu. Lakini pia ziko tuhuma kuwa wafanyabiashara wa mkaa baadhi yao ni wafanya maamuzi na wana maslahi binafsi. Yapo pia mazoea ya kutupa taka ovyo, lakini udhibiti na sheria za kuzuia utupaji taka mimi nafikiri ni dhaifu. Lakini pia miundombinu ya ukusanyaji wa taka ikiwemo madampo ya kisasa, magari ya kuzolea taka, vyote havitoshi. Kadhalika viwanda vya kurejeleza taka, recycling, bado ni vichache mno. Lakini ninaona pia kwamba kilimo na ufugaji vinagongana na mahitaji ya kutunza mazingira. Ndio maana kwa mfano kilimo cha mpunga kule Mbarali kinakinzana na mahitaji ya maji kwa ajili ya wanyamapori, lakini pia umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji na hasa Ruaha Mkuu. Vile vile ninaona kwamba mahitaji ya kilimo na ufugaji yanashindana na mahitaji ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi.
Tunatamani sana kwenye eneo hili la biashara ya kaboni, halipo kwenye misitu tu, tuketi tusikilize kwa pamoja na tukaishirikishe jamii yetu ili wote tuweze kushiriki katika biashara hii mpya ambayo imeanza ndani ya taifa letu. Na ninawashukuru wadau wetu wa kampuni zile 59 wapo na wengine pia ambao hawajaweza kusajiliwa, tuko nao hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili tukitoka hapa tutoke na uelewa wa pamoja, kila mmoja aweze kuibeba biashara hii ambayo ni umotishaji kwenda kulinda mazingira yetu, tukiendelea kuvuna na kuweza kupata fedha kwenye kila kazi ambayo tunaipata kwenye maofisi yetu, kwenye majumba yetu. Mama anapoingia jikoni, anaingia jikoni na huku akitaraji kuipata fedha kutokana na kupunguza uzalishaji wa gesi joto ambao unaharibu mazingira yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatambua tuko kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Ndio maana nalitambulisha hili mbele yako. Kila mama anayeingia jikoni akiingia na nishati safi na salama ya kupikia, tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.